116 Allah subhanahu anasema waqalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi as-samawati wal ardi kullun lahu qanitun badi'u as-samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hizi ni aya mbili, 116, 117 katika surati al-Baqara. Na aya hii ya 116 pamoja na mwenzake inayofuata inakuja katika jumla ya Allah Jalla Jalalu kueleza na kufafanua na kuchambua upotofu wa ahlul kitab al-yahud wa nasara, kadhalika upotofu wa wale watu nyuma waliopita waliokuwa na mtume alayhi salatu wasalam, yani al-mushrikin. Lakini zaidi wanakusudiwa hapa zaidi ni al-yahud wa nasara. Kama mnavyojua aya hizi tangu kule nyuma zinazungumzia zaidi kuhusu hawa ahlul kitab, kutokamana na inadi na kutokana na ujeuri na ile takabbur waliomuonesha bwana mtume alayhi salatu wasalam, hususan walipojua kuwa haya aliyokuja nayo ni maneno ya kweli na ni maneno ya haki. Sasa wakaanza kukabili hii haki na huu ukweli, wakaanza kukabili kwa inadi, kwa sababu ni mambo ambayo wameyagundua kwamba ni mambo hayakwenda kulingana na vile hawa za nafsi zao zilivyotaka. Allah Jalla Jalaluhu akaanza akataja fedheha ya watu hawa moja baada ya moja. Na fedheha maana yake ni kwamba anataja upotofu wao na imani na zile itikadi walizokuwa nazo za batil, kila moja anazitaja, na kila anapotaja zile hizi itikadi zao za batil, Allah Jalla Jalaluhu anataja jawabu na raddi ya ule upotofu au ile itikadi mbovu waliosimama nayo au inadi ya aina yoyote ambayo walikuwa nayo watu sampuli hii. Kwa hivyo hii ni jumla ya yale mambo ambayo walisimama nayo, kama kule nyuma mlivyosoma, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Ni katika jumla ya mambo yao ya upotofu, katika jumla ya itikadi zao mbovu, Allah Jalla Jalalu anaanza kuzitaja. Na kila moja katika itikadi hizi au katika hizi shubuhat, kila moja ndani yake kuna mafunzo makubwa mengi sana, ambayo ingawa sisi Waislamu tukisoma hizi aya twadhani labda maneno haya yanawahusu ahlul kitab, mayahudi na manasara peke yao, lakini ukikaa kwa makini baada taammul na baada tafakkur unakuja kugundua kwamba kumbe aya hizi sisi Waislamu kadhalika zinatuhusu. Kama mlivyosoma katika hii aya ya waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, tukatengeneza darasa nzima kuhusu aya hii kuhusu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darasa nzima. Pamoja na kwamba wewe ukisoma hii aya unaona kwamba ni aya inahusu mayahudi na manasara, ummati Muhammad wako wapi wewe huwaoni, lakini wako ndani wametaja maneno haya tu yakayatoa katika jumla ya istinbatat ya ulama tafsir katika aya za Allah Jalla Jalalu, ambayo ndiyo kama kawaida tunavyosema ndilo lengo hasa la msingi la kuzungumza tafsiri ya Qur'ani tukufu, ili tupate kusimama katika hizi fawaid na hizi ahkam na hizi istinbatat na hizi durus ambazo tunafaidika nazo. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Kwanza kabisa ayuha alikhwa, katika aya hii ambayo ndani yake Allah Jalla Jalalu anaanza kwa kusema waqalu ittakhadha Allahu walada, waqalu ittakhadha Allahu walada. Aya zingine katika sura zingine zinasema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kwanza kabisa suala la kwanza ambalo tunafungua nalo tafsiri hii ya ikhwan ni hawa waqalu ni kina nani? Hawa waqalu na walisema, nani ndio waliosema? Ambao walisema madai haya ya upotofu, madai maovu mabaya kabisa anayodaiwa yaliyodaiwa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zuran wa kadhiban wa buhtanan. Sasa suala la kwanza ni nani hawa waqalu? Kwa hivyo suala la kwanza ikhwan, kwa faida ya wale wanaoandika, tunasema dhamir ya waqalu aidun ila man? Hii dhamir ya waqalu inarudi kwa nani? Hii wawul fa'il iliyoko katika waqalu ambayo ni dhamir Inarudi wapi ayuha alikhwa? Jawabu yake ni kama ifuatavyo. Inarudi kwa wale watu aina tatu wote waliotajwa katika aya ya nyuma iliyotangulia. Yani ala wajhi tahdid au tahdidan katika aya 113. Rudi katika aya 113 inasema waqalatil yahudu laysat an-nasara ala shay. Sasa hapa katika hii aya waqalatil yahudu laysat an-nasara ala shay, kuna grupu tatu za watu walitajwa ndani ya aya hii. Sasa hii waqalu inarudi tena kushikanisha dhamir katika hawa grupu tatu wote ambao wametajwa katika aya hii. Kila mmoja katika hizi grupu wakadai kwamba Allah jalla jalalu ana mtoto. Kadhiban wazuran wa buhtanan, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Haya, tushike grupu ya kwanza ikhwan. Grupu ya kwanza waqalatil yahud, Mayahudi. Mayahudi ni grupu ya kwanza ambayo wamedai kuwa Allah jalla jalalu ana mtoto. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasajili ndani ya Qur'an. Na mtoto ambaye wamemsingizia naye Allah subhanahu wa ta'ala jina lake anaitwa Uzair. Anaitwa Uzair. Huyu ndiye Mayahudi waliyedai kwamba ni mtoto wa Allah subhanahu, Uzair. Waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah. Ikiwa unasoma moja kwa moja ile tanwini itageuka nun kasra, inakuwa waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah. Kwa Mayahudi walidai ya kwamba Uzair ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ushaona waqalu ya kwanza hiyo. Waqalu ittakhadha Allahu walada, grupu ya kwanza ni Mayahudi, na Mayahudi mtoto waliyemdai kwamba ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala iyadhan billah ni Uzair. Aya nyingine katika sura Tauba ndio iliyobainisha maneno haya. Wazi ikhwan. Haya, Uzair huyu ni yupi? Wengi katika wanazuoni wa tafsir wanasema huyu Uzair ni yule yule jamaa ambaye tunasoma katika sura al-Baqara, na itakuja kisa chake baadaye tukifika insha Allah taala tukiwa na uhai na uzima, tafsiri ya juzuu ya 3 ya sura al-Baqara, tilka ar-rusul, ukurasa wa pili wa tilka ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyah ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ukirudi katika vitabu vya tafsir vinakwambia huyu jamaa aliyepita katika hiki kitongoji ambacho kilikuwa kisha tokomezwa, kitongoji ambacho kilikuwa kishapotea, hakuna kitu kinachoishi ndani yake, si mnyama, si miti, wala hakuna kitu chochote cha uhai kilichoko katika kitongoji hicho, hata majumba hakuna. Sasa huyu jamaa akawa yupita njia, akapita katika hiki kitongoji, na yeye wakijua kwamba kitongoji hichi kilikuwa ni kitongoji kikubwa, mji mkubwa, watu walikuwa wakiishi ndani yake. Katika aqwal za wanazuoni wa tafsiri wengi wao wanasema ni mji wa Bait al-Maqdis wakati huo. Kwa hivyo alipopita pale akaona kile kitongoji kishaangamizwa, hakuna kitu. Akasema anna yuhyi Allahu ba'da mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala atahuisha kitongoji hichi namna gani baada kitongoji kiko katika hali hii? Maana yake yeye wakumbuka vile kilivyokuwa na wakiona hivi sasa vile kilivyo. Sasa anajaribu kuweka picha hizi mbili pamoja katika fahamu yake na katika akili yake, anaona kwamba haziendi sawa sawa. Kitongoji vile kilivyokuwa na kiliimarika, biashara, maisha, watu, uchumi na kila kitu, leo kiko namna hii. Anna yuhyi Allahu ba'da mautiha. Allah subhanahu wa ta'ala akampa jawabu, fa amatahu Allahu mi'ata am. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mauti, akakabakia katika mauti hayo na kifo hicho muda wa miaka 100, karne nzima, wa huwa mayit. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Alipofufuka, kitu cha kwanza kilichofunguka ni macho yake. Yale macho ndio yakaona kile kitongoji vile kilivyo, akashangaa. Allah subhanahu wa ta'ala ashakifufua. Na akiangalia yule punda wake, akaambiwa tizama punda wako vile tutakavyomhuisha. Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha yule punda ambaye alikuwa amempanda, alikuwa shakufa na yeye ashageuka, kila kitu amemalizika. Allah subhanahu wa ta'ala akamhuisha yule punda akiona kwa macho yake.
Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, katika qiraa nyingine nanshuzuha thumma naksuha lahma. Angalia punda wako vile tutakavyomhuisha, na angalia chakula chako hakijaharibika. Miaka 100 chakula chako kiko vile vile bado, maji yako yako vile vile. Muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba anna Allah qadir ala kulli shay wa huwa bikulli shay'in qadir. Sasa wanazuoni wa tafsiri ikhwan wanatuambia huyu jamaa jina lake anaitwa Uzair. Anaitwa Uzair. Sasa huyu sasa, sababu hakuna Uzair mwingine. Sasa anakuwa ni huyu huyu Uzair ambaye Mayahudi wakadai kwamba ni nabii. Lakini ukisoma katika sunna na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, huoni pahala popote kwamba imekuja kwamba Uzair alikuwa ni miongoni mwa manabii wa Bani Israil. Manabii wa Bani Israil wametajwa ndani ya Qur'ani na wametajwa katika sunna. Sasa huyu Uzair yuko wapi kwamba yeye na yeye alikuwa ni nabii? Hayumo. Huyo ni madai ya Mayahudi. Sasa katika ile kumtukuza huyu Uzair wakampa unabii. Baada ya hapo kadhalika wamedai kwamba ni mtoto wa Allah subhanahu. Ndio wakasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah. Tuko pamoja hapa ikhwan. Sasa hii ni grupu ya kwanza. Grupu ya pili kule katika aya 113 ni kina nani? An-Nasara. Waqalat an-Nasara laysat al-yahudu ala shay. Mayahudi ma Nasara nao kadhalika wakadai kwamba Allah subhanahu ta'ala amma yaqulun, na yeye kadhalika ana mtoto. Aya ile ile ya sura Tauba inayobainisha maneno haya inasema hivi: waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Kwa hivyo hii aya ya Tauba inakuja kutufafanulia zaidi. Inatuambia kwamba na wao manasara wakadai kwamba al-Masih Isa ibn Maryam ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa wakadai mtoto wao ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa wakadai mtu wao kwamba ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na manasara wakadai ni Isa. Isa ni nabii bila shaka, ni nabii, lakini wakamnasibisha nabii huyu Isa alayhi salam kuwa ni mtoto wa Allah jalla jalaluhu. Grupu ya tatu kina nani ya ikhwan? Man hum? Quraish, kufaru Quraish, almushrikun. Haya, katika hii aya wametajwa kwa jina gani? Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Katika kauli ya wanazuoni wengi wa tafsiri hii sehemu inayosema kadhalika qala alladhina la ya'lamun, hivyo hivyo ndivyo walivyosema wale wasiokuwa na ilmu, wasiojua, wamesema maneno hayo hayo. Man hum? Almushrikun. Sasa hawa mushrikuna nao pia walidai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, bali yao ndio mbovu zaidi, walisema Allah ana watoto, si mmoja, wengi. Mushrikuna haya walidai wapi? Ahsante. Hawa mushrikuna walidai watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni malaika, tena malaika wa kike. Malaika wa kike. Wakasema hawa malaika wote hawa tunaowajua sisi, hawa malaika wote ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inathan, wakawafanya mushrikun, wakawafanya malaika ambao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watukufu, wakawafanya wote ni watoto wa kike. Kwa hivyo kulingana na mushrikin, kulingana na kufar wale waliokuwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, malaika wote ni watoto wa kike wa Allah subhanahu, wote ni watoto wa kike. Tamam ikhwan? Haya. Kwa hivyo hii aya kadhalika pia nao inawapa jawabu. Kwa hivyo waqalu takhadha Allahu waladan, inakwenda kwa Mayahudi na inakwenda kwa Manasara na inakwenda kwa na inakwenda kwa mushrikun min kufari Quraish au kufari Makkah, wakadhalika sairu al-Arab, sio wa Makkah peke yao, wote waliodai madai haya ya batil. Na madai haya yametajwa ndani ya Qur'an, yametajwa ndani ya Qur'ani sehemu mbalimbali kwamba mushrikuna walidai ya kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura As-Safat inasemaje ikhwan? Haya, tupeni aya.
Sura As-Saffat kule mwisho mwisho.
واستفتهم ألربك البنات ولهم
Fastaftihim alirabbikal banat walahumul banun am khalaqna almalaikata inathan wa hum shahidun. Je, sisi tulioumba malaika wakiwa ni wanawake na wao wanashuhudia, waliona? Allah anawauliza ndani ya Qur'an. Sasa tume kwanza alayhi salatu wasalam anaambiwa fastaftihim, hebu chukua fatwa kutoka kwao. Fatwa hiyo ya upotofu, lakini fastaftihim, chukua fatwa kutoka kwao. Alirabbikal banatu, Mola wako ana watoto wa kike, walahumul banun, na wao ni watoto wao ni wa kiume. Au mambo ukweli ni wa mambo ni kwamba khalaqna almalaikata inathan, au madai yao yanasema ya kwamba sisi tuliwaumba malaika kuwa ni watoto wa kike, wa hum shahiduna, ili hali wao wanashuhudia na wanaona. Kwa hivyo haya ni maswala mazito wanaulizwa kufaru Makka na hawana jawabu. Kwa hivyo yote haya ni madai ya batil. Sasa wewe waweza ukauliza, mbona hapa tunasema malaika ni watoto wa kike, hawa walidai ni watoto wa kike, na katika hii aya imekuja waladan, na wengi wetu sisi tunafahamu kwamba waladan ni mtoto wa kiume, tunasema walad mtoto wa kiume. Nani atajibu swala hili? Nani mushrikun walidai ya kwamba malaika ni inath, na aya hii ya Baqara inasema waqalu takhadha Allahu waladan, na wengi sisi katika sisi mara nyingi tunafahamu kwamba waladan ni mtoto wa kiume, au sivyo ikhwan? Sasa tunajibu vipi swala hili? Naam.
قد يراد الولد كلا الجانبين كما يراد الزوج بالأنثى.
Haya, kijana wetu hapa anasema mashallah, anasema walad katika lugha ya Kiarabu inakusanya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kama vile zauj. Zauj inakusanya mume na inakusanya mke, zauj. Haya, unao ushahidi wa maneno haya ya kwamba walad inakusanya mtoto wa kiume na mtoto wa kike? Hebu tupe aya, dalili kama unayo. Huna dalili? Una dalili ya zauj? Sisi tunataka dalili ya walad kabla ya zauj kwanza. Haya, Ahmed. Ahsant. Qawlu ta'ala yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah anawapeni wasia, amri ya wasia katika masala ya urathi. Kwa hivyo inapotokea kwamba mmoja wenu amekufa na ana watoto, auladikum, watoto wa kiume na wa kike, basi mtoto wa kiume atakuwa na sehemu mbili za watoto wa kike. Kwa hivyo dhakar na untha wakaingia katika aya hii chini ya nani? Chini ya walad au chini ya aulad. Imefahamika ikhwan? Kwa hivyo hii aya isije kwa kutatiza kwamba mushrikun wanaingia vipi na hapa imetajwa walad. La, walad ikhwan katika lugha ya Kiarabu ni waume na wake, walad. Sasa ukitaka kufafanua walad, tunasema watoto wa kiume ni banin na watoto wa kike ni banat. Ndivyo ilivyokuja ndani ya Qur'an. Kwa hivyo walad ndani ya Qur'ani ni wa kike na wa kiume, inakusanya wote wawili. Na watoto wa kiume peke yao wanaitwa banin, na watoto wa kike peke yao wanaitwa banat. Haya. Isipokuwa katika baadhi ya sehemu chache imekuja walad lakini inakusudiwa mtoto wa kiume, kama vile katika maneno ya Maryam alayhi salam aliposema anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar, kama fi surati Ali Imran. Tuje sasa ikhwan, tumefafanua maneno haya kwamba waqalu takhadha Allahu waladan, tushajua hawa kuna mayahudi ndani yake na mtoto wao ambaye walimdai kwamba ni mwana wa Allah ni yupi, na manasara kadhalika tushajua nani ambaye wamedai kwamba ni mtoto wa Allah jalla jalalu, na mushrikuna kadhalika tushajua kwamba ni nani watoto ambao wamedai kwamba ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuje katika swala lingine ambalo ni swala zito muhimu. Allah subhanahu ikhwan, katika aya hii aka ndani ya Qur'ani yote, sio aya hii peke yake, akaanza kujibu madai ya haya ya batil. Tunasema katika lugha ya kielimu aujuhi bayan butlani hadhihi da'wa, njia za kubatilisha da'wa hii ya potofu, ya upotofu ni njia gani? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha alikhwa, akatumia njia mbalimbali za kubatilisha madai haya ya batil ndani ya Qur'ani tukufu.
Wanazuoni wakazikagua hizi njia zote takriban, wakaziona kwamba hizi njia zinarudi katika jawabu nne. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha jawabu aina nne. Si nne peke yake, aina, kwa sababu jawabu ni nyingi. Sasa ukija ukizikusanya zote aina zake ni aina nne takriban. Jawabu aina nne za kubatilisha madai haya makhsus hayakudai kwamba Allah Jalla Jalaluhu ittakhadha waladan. Jawabu aina nne. Kwa hivyo tusikize kwa makini ikhwan, ndani ya Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala alibatilisha vipi madai haya ndani ya Qur'an. Alwajhu alawwal, njia ya kwanza au sura ya kwanza ya kubatilisha madai haya ya upotofu, anna Allah tabaraka wa ta'ala ittakhadha waladan. Njia ya kwanza ikhwan, tanzihu Allah tabaraka wa ta'ala nafsihi anil walad. Tanzihu Allah tabaraka wa ta'ala nafsihi anil walad. Allah subhanahu kujitakasa yeye mwenyewe nafsi yake na kuwa na mtoto, anajitakasa. Hii ni jawabu ya aina ya kwanza ya madai haya yote ndani ya Qur'ani. Kila ukiona aya ndani yake kuna madai ya kwamba Allah ana mtoto, jawabu ni hizi nne. Zisikize kwa makini. Jawabu ya kwanza, kawaida Allah subhanahu wa ta'ala anatakasa nafsi yake, anajitakasa na utukufu wake anautakasa, kwamba yeye kwa utukufu wake na yeye kwa izza yake na yeye kwa ukubwa wake, namna alivyotakasika hawezi kuwa na mtoto wala hana mtoto. Na ndio maana ayuha alikhwa, ukisoma Qur'ani kwa makini, aya takriban zote ambazo madai haya yametajwa, utakuta tamko la mbele ambalo linakuja lina tamko linasema subhana. Soma aya yote utaona tamko linasemaje? Subhana. Na kabla hatujaenda mbele, kuna masala hapa muhimu, acha niyataje kabisa. Masala ya waqf, hasa kwa wale ndugu zetu na vijana wetu wanaosoma Qur'an. Katika usomaji wa Qur'an ya ikhwan, kuna mlango mzima katika ilmu ya tajwid. Mlango unaitwa babul waqfi wal ibtida, mlango wa kusimama na kuanza. Yani huu mlango katika tajwid, katika Qur'ani unafundishwa ukisimama unasimama wapi, na ukianza aya unaanzia wapi. Ina maana ya kwamba Qur'ani si maneno ambayo waweza ukasimama unapotaka, na si maneno ambayo waweza ukayaanza unapotaka. Kwa lazima tuwe waangalifu. Sababu ya kwamba kwa sababu maneno haya ni kuwa wakati mwingine usipochunga sheria hii unaweza ukasimama pahala ambapo sipo ukabadilisha maana, au ukaanza pahala ambapo siko maana ikabadilika. Ndio maana wanazuoni wetu wa Qur'an na wanazuoni wa qiraat na wanazuoni wa tajwid na wanazuoni wa ilmu hizi za ulum al-Qur'an wakatuwekea nidhamu, mpangilio fulani ndani ya Qur'an, ili sisi tunapoamiliana na Qur'ani tunapoisoma tuelewe. Wakatuwekea alamati, alama, ili ukiona zile alama wewe unafanya nini? Unazifuata na unafahamu. Kama vile nyinyi mnavyopeleka gari, ukipeleka barabarani unawekewa zile signal. Kwa hivyo ukiona alama hii maana yake pita, ukiona alama hii simama, alama hii maana yake give way, alama hii maana yake nenda hivi, hakuna U-turn, namna hii. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kukawekwa nini? Alamat, alamatul waqf, ili ukiona zile alama kuna pahala nakwambia hapa lazima usimame. Ukipita hapa maana yake haitakuwa sawa. Maana yake haitakuwa sawa. Kwa hivyo simama. Tuko pamoja ikhwan? Haya. Alama nyingine inakwambia hapa usisimame, hapa pita. Kinyume chake. Na tukawekewa hizi alama. Kwa mfano alama ya mim ndani ya Qur'an, maana yake ni waqfun tam lazim. Simama. Ukiona herufi ya mim juu ya aya pahali imewekwa hivi katikati ya aya. Kwa hivyo kusimama kwa kawaida ni katikati ya aya, sio mwisho. Mwisho ukiweka ile duara ikiwekwa ni aula kusimama. Ala ile inaitwa alwaqfu ala ra's alaya au alwaqfu ala ru'us alaya. Hii haina mushkil. Sisi tuzungumzia katikati ya aya. Sasa wakati mwingine mtu hujisimamia pahala au akasoma namna hii kupita. La, ukiona harfu ya mim katika Qur'ani, faida tunataja haraka haraka ikhwan. Si somo la tajwid, lakini ni haraka haraka tu tufaidishane. Kwa hivyo harufu ya mim maana yake ni waqfun lazim. Simama hapo. Ukipita maana yake itakuwa haiko sawa. Niwape mfano. Ya vipi?
Surat al-An'am, inma yastajibu alladhina yasma'un. Ukifungua Surat al-An'am hii aya iko takriban nusu ya juzuu, inasema inma yastajibu alladhina yasma'un, hakika wale wanaoitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yasma'un ni wale wanaosikia. Sasa itizame hii aya utaona pale juu kuna mim inakwambia hapa simama lazima, kwa sababu ukipita iangalie maana yake itakuwaje. Inasema wal mauta, na wale waliokufa, yab'athuhumullah, Allah atawafufua. Sasa hebu changanya hiyo maana uiangalie itakuwaje. Inma yastajibu alladhina yasma'una. Sasa kuna wakfu ambayo inaitwa qabih, mbovu, mbaya, haifai kufanywa. Kuna baadhi ya wasomaji ambao pengine hawazingatii maana, akaja akasimama kwenye mauta, inma yastajibu alladhina yasma'una wal mauta, kisha akaenda mbele, maana hapo shahribu. Tumeelewana hapa vizuri ikhwana? Hii ni mfano wa waqf lazim mim. Kuna waqf nyingine inaitwa waqf, alama nyingine ambayo inakuja na harfu ya qaf pamoja na lam alif. Baadhi ya watu wanaisoma qili au qila. Yani maana yake ni alwaqfu au la. Hapo kusimama ni bora. Hapa kusimama ni bora. Katika misahafu ya kule Pakistan na India, badala ya qaf lam wanatumia ta. Kusimama ni bora kuliko kupita. Simama bora kuliko kupita. Qaf lam. Tamam ikhwan, maana yake ni waqf au la. Kisha kinyume chake ni alwaslu au la. Kupita ni bora kuliko kusimama. Inakuja sad lam. Sila au sili, pita bora kuliko kusimama. Ikiwa uweza kupita hapa ni bora. Ukisimama haina ubaya, lakini kupita kimaana ni bora zaidi. Hizi zote ni alamat wanazuoni wametokea ikhwan. Hazikuwekwa tu hivi hivi. Yani ukafikiri watu walikuwa hawana kazi wakaweka, la, ni alamat ambazo ni muhimu muhimu sana ikhwan. Tuzizingatie. Sasa tuje katika hii aya. Hii aya ikhwan, hapa katika hii aya waqalu ittakhadha Allahu waladan. Juu ya tamko la waladan, ukifungua msahafu kama unao hapo mbele yako sasa hivi, utaona imekuja harfu ya qaf na lam alif. Maana yake ni alwaqfu au la. Hapa simama bora zaidi, usipite, simama hapa. Kisha inakuja subhana. Tamam? Tumeelewana hapo vizuri ikhwana? Sababu ya hii kwamba wanazuoni walisema hapa kusimama ni bora, maana yake nini? Au sababu yake nini? Sababu yake ni kwamba hapa kuna maneno mawili au maneno ambayo yanatokamana na masdar mbili. Masdar ya kwanza ni wale waliodai madai haya ya batil, al-yahud wan-nasara wal-mushrikun. Kisha kuna maneno mengine yanakuja ni jawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema subhana. Sasa wanazuoni wakatuambia kusimama ni bora kwa sababu ukipita itaonekana kama ambaye maneno haya mpaka subhana yote ni maneno ya nani? Ya Mayahudi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo ukisema waqalu takhadha Allahu waladan subhana, maana yake ni kwamba haya maneno yote mpaka subhana yamesemwa na Mayahudi na Manasara na mushrikun. Ambapo sivyo hivyo. Walisema maneno ya kwanza ni Mayahudi na subhana kwenda mbele aliyesema nani? Ni Allah jalla jalalu, jawabu anawajibu. Hii imeeleweka vizuri ikhwan? Ndio maana ya kuwa na waqf au la pale. Kwa hivyo wale wasomaji wakisoma hizi alamat alwaqf ya ikhwan tuzizingatie. Tuzizingatie na tukumbushane, tujue yule mwambie yule msomaji hapa hii angalie maana yake alwaqf hapa ni aula na hapa kupita ni aula. Sasa yakiwa haya maneno ni maneno yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kwamba waslu ni aula, kinyume chake. Kinyume chake. Sio kama imeweka ikhwan. Yani katika Qur'ani kuna sehemu nyingine imekuja waladin subhana, lakini hukuambiwa kwamba waqf ni aula. Kwa nini? Kwa sababu haya maneno sasa yote ni yanatoka masdar moja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Niwape mfano. Allah jalla jalalu anasema katika surati Maryam, qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bi salati wa zakati. Kisha mbele inasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Tuko pamoja kwa hapa? Sasa ukiangalia waladin katika surati Maryam ndani ya aya hii huoni qaf na lam, na mbele ni subhana. Sasa wewe utajiuliza mbona hii hapa hakuna qaf na lam na kule kwenye Bakara iko? Yeshi sababu ya Sheikh Jamben? Haya tupe.
Masdar ya
Masdar ya maneno haya yote ni Allah jalla jalalu. Yeye ndiye aliyesema kuanzia mwanzo ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Naam, subhana. Navaa miwani nipate kuona vizuri ukisema jawabu. Asante. Asante Sheikh Jambel. Tumeeleweka vizuri ikhwan. Kwa hivyo haya maneno sija katutatiza katika Qur'an kuhusiana na alamat alwaqf. Kwa hivyo hapa katika aya hii tunaposoma tunasema waqalu ittakhadha Allahu waladan, unasimama waqf aula, kisha jawabu inakuja ya Allah jalla jalalu anasema subhana. Sasa turudi katika tafsiri yetu, na wala aya hii sikutatiza na ile ya Maryam, kwa sababu kule kwenye Maryam maneno yote ni ya Allah, hakuna maneno ya mushrikina kule wala maneno ya Mayahudi wala Manasara. Wa ma kana, jawabu yote ni jawabu, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Sasa jawabu ya kwanza ikhwan, au jawabu ya aina ya kwanza ni kuwa Allah jalla jalaluhu katika aya zote ambazo kumetokea haya madai, yunazzihu Allah subhanahu wa ta'ala nafsahu an madha anil walad, anajitakasa na kuwa kwamba yeye ana mtoto, anajitakasa. Na hakuna ikhwan jawabu kubwa kama jawabu kama hii ikhwan, tanzihu Allah subhanahu. Kwa hivyo sisi tunaposema subhanallah, maana yake unazzihu Allah tabaraka wa ta'ala an jami'il uyubi wan naqais. Mimi namtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na aibu ya aina zote na upungufu wa aina zote, na ila kila aina ya ila tamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya kusema subhanallah. Na maneno haya tuliyazungumza kwa kirefu kirefu sana katika tafsiri ya sura Qaf katika hii Ramadhani iliyopita kule katika Masjid al-Azhar, walillahi alhamdu wal minna. Kwa kirefu sana maana ya tasbih paka mwisho wa maneno haya. Kwa hivyo maana ya kusema subhanallah ayuha alikhwa, kwa wale waliokuwa katika darasa hii, au kwa ufupi kabisa maana yake ni unazzihu Allah tabaraka wa taala an jami'i naqais wa madha wal uyub. Ndio maana kusema subhanallah, na ndio maana subhanallah ni miongoni mwa a'dhamu dhikr. Dhikri ya aina kubwa kabisa ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukisema subhanallah, hadha min a'zami dhikr ya ikhwan. Kila ukikaa faragha, ukikaa huna kazi ya kufanya, una maneno ya kusema, sabbih Allah tabaraka wa taala, sabbih rabbak, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana sana pindi anapotakaswa. Bali sio wewe peke yako unayemtakasa, viumbe vyote vinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kitu ya ikhwan kinamsabbih kwa himdi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu. Hapa tulipokaa sisi tuna vitu vingapi ambavyo tunaviona na ambavyo hatuvioni? Kwa hivyo hivi vitu tunavyoviona ikhwan na hata ambavyo hatuvioni, vyote vinamsabbih Allah subhanahu. Tumejuaje? Allah anasema wa in min shay'in nakira ta'um jami' al-ashya, kila kitu ya ikhwan, hajar, al-madar, al-ma, al-shajar, at-turab, kila kitu, wanyama, ndege, wote wanamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Shida iko wapi? Shida ni sisi hatuelewi tasbih yao. Ndio maana Allah anasema walakin la tafqahuna tasbihahum, hatufahamu sisi tasbih yao. Ni baadhi ya viumbe tu kidogo Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua, kama vile kina Daud alayhi salam akawachagua, akawapa zawadi, wakaweza wakafahamu tasbih ya baadhi ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweza kusikia tasbih ya ndege, wakaweza kusikia tasbih ya majabali. Kwa hivyo Daud anaposema subhanallah na ndege wanasema subhanallah. Daud anaposema subhanallah na majabali anasema subhanallah. Wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna wat-tayr. Ndege na majabali wanasabih kwa tasbih ya Daud alayhi salam. Neema kubwa ambayo Allah jalla jalalu aliichagua kuwapa baadhi ya waja wake anawataka. Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Kwa hivyo hii ni alama ya kuonesha ikhwan kwamba si viumbe hivyo peke yake, bali kila viumbe. Wewe unapopita ukiona wanyama wamekaa pale wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uelewi wala hujui wala huna habari. Kwa hivyo tunaambiwa mimi na wewe ya kwamba wewe ukizuia tasbih, usipomsabih Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kinapungua katika adhama na katika utukufu wa Allah jalla jalalu. Mwanadamu akizuia kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu akishindwa kuswali, mwanadamu akikataa kuswali, akikataa kuleta dhikri, hakuna kitu kinapungua, kwa sababu viumbe vyote vinamsabih Allah subhanahu. Almalaika Wote wanamsabih Allah subhanahu na viumbe alivyoviumba vyote. Wale viumbe ambao wamepewa taklif ndio wenye mushkil, wanadamu na majini. Bas. Hao ndio wenye mushkil. Baadhi yao wanamsabih na wengine hawamsabih, wengine wamsabih kivivu vivu, wengine wanamsabih lakini akili zao ziko pale, wanaleta tasbih huku angalia boli Manchester. Wale ambao wameshika tasbih ile ya vidude ile. Naam, imekaa namna hii. Hilo, hiyo, hiyo, hiyo. Huko vile vidole vinakuwa namna hii. Wewe ukiangalia mkono wake unaona anafanya anavuta hivi. Na huko angekuwa anampasia wale. Na huko vidole vinakwenda. Hadha abath. Abath. Huu ni mchezo na wanadamu wanadhani kwamba anafanya nini? Anafanya tasbih. Tayeb. Idhan ikhwan, jawabu ya kwanza ayu alikhwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yunazzihu nafsahu 'anil walad. Allah tabarak wa ta'ala anajitakasa nafsi yake kwamba hawezi kuwa na mtoto kwa njia yoyote wala kwa namna yoyote. Yastahil an yattakhidha waladan, na kwa sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejitakasa. Hadha aljawabu alawwal.